Wapendwa wangu, mimi ndio naitwa Siriely Petro Mbise Sir King. Ndo mimi Jasiri, yaani mjasiri. Ninaendana na herufi za jina langu. Kuna Facebook nyingine najiita Sir King Siriely Melklek Marishari Mbise, yaani katika herufi S tafuta utapata sura hii ya Sir King mwenyewe ama Siriely Petro. Maana ile peji yangu ya kwanza ya Facebook huwa imejaa, na najua kuna wapendo wengi wanayetaka hapo baadaye waje wapate vitu vizuri kama vile nyimbo za gospel. Maana lazima neno la Mungu lienezwe kwa njia mbalimbali. Maana yote yanayoshindikana kwa binadamu, hakika yake kwa Mungu yanawezekana. Na mimi ndio Siriely mwenyewe ninayejiita Mon Siriely Siriely, tazamie tazamie, come soon. Mashabiki zangu, kuna siku mtafurahia nyimbo za Injili nitakazoziimba mwenyewe. Acheni niwapee kionjo kidogo tu, naamini mtakuja kukubali nyimbo zangu, maana zitakuwa na message nzuri. Yote tunayopitia Mungu anayaona, yote tunayopitia Mungu anayaona, na hawezi hata siku moja kukupa jaribu nzito kuliko wewe, bali atakupa kipimo chako utakachokiweza. Ni kweli tunateseka ndani ndani, oh. Binadamu mwenzako hawezi jua ni nini kinachokutesa, ila Mungu mwenye kutuumba sisi kwa mfano wake anajua vema, anajua mwanzo, anajua mwisho, anajua mwanzo, anajua mwisho. Kwa hiyo basi, rafiki, ndugu, usifadhaike kwa yale unayopitia, maana hata neno lake linasema hivi: Ayubu aliteseka sana, lakini hakumkufuru Muumba wake, na kweli vilimuondokea vyote, lakini mwisho alibarikiwa zaidi. Achana na hayo, achana na hayo. Yakobo mwenyewe aling'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, aling'ang'ana ng'ang'ana na baraka za Bwana, akatenguka paja lake, lakini mwisho wa siku alibarikiwa, akapewa jina Israeli, Israeli. Kumbuka hata Ibrahimu na yeye aliahidiwa na Mungu na ahadi kweli zikatimia, zilitimia. Kwa hiyo ndugu rafiki, yale unayopitia ni jaribu lako. Usimkufuru Baba, usimkufuru Mungu wako. Mwisho wa siku utaishi maisha mema utakayokuwa karibu na Mungu wako. Rafiki yangu mpendwa, tunapendwa na Mungu, Ndio maana tunafuata nyayo za Yesu Kristo aliyosulubiwa, akavikwa taji ya miiba kichwani mwake, akatukanwa, hakujibu matukanwa. Yeye alisema, Baba, Baba, Baba wasamehe, hawalijui walitendalo. Aye. Kwa hiyo rafiki yangu, jichunge sana, umepewa kinywa cha kunena mema yake Mungu, umepewa kinywa chakula chakula na wala sio cha kutusi wenziwe. Chunga sana, kwa kuwa kila unenalo linahesabika mbele zake. Mimi Monsirilie Saking tazame, ninasema nawe ndugu rafiki, utakuja pata mambo mazuri ya kukutia moyo. Usifadhaike, usikate tamaa. Kwa wale wenzangu mliosalitiwa na wapenzi wenu, kumbuka mpendo wako ama ubavu wako aliyekupangia Mungu utaukamata tu, utakona yetu, usiumie moyoni. Watakusaliti, watakuchenga chenga chenga sana, lakini mwisho wa siku ahadi za Baba zitatimia, ahadi za Baba zitatimia. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Tazamie Monsirilie Siriely, msiogope, maana hata ghorofa huanzia chini tena chini kuliko hata nyumba ya kawaida. Yaani uchimbo chini kabisa zaidi ya nusu yake, ili iweze kusimama na kustahimili kwa ghadhabu zozote, iwe upepo, iwe kila aina ya anga. Ndio maana huchimbiwa msingi mkubwa. Hivyo basi, usimdharau alio chini leo. Mausi yangu ndo hayo. Mimi kama rafiki yenu mpendwa ninayejulikana kama jina Siriely, lakini sometime jina langu la kisanii nitakuja kuwaambia, sitaki niwaambie sasa hivi. Come soon, mambo itakaa tu sawa, mtaanza kuona vipaji mbalimbali. Mniombee tu sana, nami nawaombea wapendwa wangu, maana maisha haya ni kuombeana. Msihofu kwa hilo. Vipaji mbalimbali wapendwa wangu. Najua baadaye wakati mkicomment kwa nyimbo zangu mtasema kweli niliongea yaliyo ya kweli. Hata kama ni audio mimi mtaona tu, hata kama ni audio, hata kama itakuwa na video, audio yenyewe. Maana injili ya Mungu, Mungu usikiliza ujumbe ulio ndani. Muwe na siku njema wapendwa wangu.